Sasa walikuwa wanazungumzia nini?
Sikuwakaribia na sikuweza kusikia wanazungumza nini, maana nilikuwa mbali nao, lakini niliwatazama na kuwaona tu.
Sasa naomba unisikilize. Kuanzia leo nataka umfuatilie Lama pamoja na Chanda, uhakikishe unapata majibu yaliyokuwa sahihi, kisha uniletee mimi. Umenielewa vizuri? Sawa sawa.
Nimekuelewa kaka.
Unaweza ukaenda.
Sili watoto wangu wala mali zangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu.
Gende kirudi ntaua, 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 gende gende kirudi ntaua, gende gende kirudi ntaua, gende gende kirudi ntaua, gende
Kirudi ntaua, kirudi ntaua, kirudi ntaua, kirudi ntaua.
Naomba mnisikilize vizuri. Kikao hiki haswa kilikuwa kinamuhusu Chanda, lakini cha ajabu zaidi, mpaka sasa hivi Chanda haonekani. Tafsiri yake ni nini? Alichokifanya anakijua.
Sawa.
Kwa hiyo kama anakijua, ndio maana hapa hajaonekana.
Kweli.
Sasa basi, nakutuma wewe kijakazi wangu, kesho asubuhi naomba uende nyumbani kwake Chanda, mwambie namhitaji nyumbani. Na wewe ile kazi niliyokupa naomba ukaiandae uniletee nyumbani.
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Sawa.
Sawa mkuu.
Ngende kirudi ntaua, ngende ngende kirudi ntaua, ngende kirudi ntaua, ngende.
kirudi mtaua, kirudi ntaua,
Sili watoto wangu wala mali zangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, niro mwasijalia, nikikumbuka kiyama moyo unanitetema, moyo unanitetema.
Nasa, vipi mwanangu, mbona umeamka asubuhi asubuhi afu umesimama hapo kama mtu mwenye mawazo?
Ni kweli shangazi, usiku wa jana kuamkia leo kuna ndoto nimeiota, alafu inanikosesha amani.
Ndoto? Mwanangu, ukizifuatisha hizi ndoto utazidi kuchanganyikiwa.
Sio kwa ndoto hiyo shangazi, nimemwota Mishi akiwa na Chanda pamoja na Duri wakinifanyia mambo yao ya kichawi, wameniweka pale katikati, wananizunguka zunguka hivi. Kwa nashindwa kuielewa hii ndoto inamaanisha kitu gani.
Nasa mwanangu, hiyo sio ndoto.
Shangazi, unamaanisha nini?
Mwanangu, hiyo sio ndoto, hilo ni tukio la kweli, tena la kweli kabisa.
Jana kipindi narudi kutoka huko kwenye mambo yangu, maana jana nilichelewa kurudi, nilirudi muda mbaya. Sasa kipindi narudi nimepita huku bondeni huku, ile nyumba ya pale kati pale, fensi yake haijaisha.
Ndio.
Kwa pale hapo mbele tu pale ukipita hivi.
Nafahamu vizuri.
Ehe, pale pale nimemkuta Chanda, nimemkuta Mishi wakiwa kwenye mambo yao, tena wakiwa wamevalia mavazi ya kishirikina mwanangu. Kutokana na mimi na uzito wangu niliokuwa nao, au niseme kinga niliokuwa nayo, wao hawakufanikiwa kuniona, ila mimi niliwaona, nikawaangalia, nikaendelea na safari zangu.
Shangazi.
Sasa mimi mwanangu, kwa ushauri wangu, hicho ulichokiota na mimi nilichokiona, na kuomba mwanangu, achana na yule binti. Yule binti hafai, atakuletea matatizo makubwa mwanangu. Kwa ushauri wangu tu, na kuomba yule binti muepuke.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa.
Aya, kama umenielewa, naomba ulifanyie kazi. Ngoja mimi niende basi hapo.
Ah, sawa.
Sabla, binti mchawi huyo. Hamkaribishi wageni kwenu? Shoga wewe, siku ile nimekusimamisha njiani na kuuliza unaumwa ukanikatalia. Kumbe ulikuwa unaona aibu baba yako kakamatwa uchawi. Binti mzuri wa kutulia chini ukapata mumeo ukaolewa, unang'ang'ana katika familia ya kichawi eh? Kwa hiyo mna lengo sasa hivi kijijini tuwaogope eh? Usotulia mtoto wewe ukapata mume ukaolewa, ng'ang'ani kwenye uchawi unawasaidia ni nini eh? Mbona bado mko hapa hapa katika hii nyumba yenu haina hata lunch eh? Huyo babako si anaroga? Basi angefanya mpango hata kijumba chenu kidogo mkakipendezesha eh? Uchawi una faida gani? Hauna maana yoyote eh? Hebu jione mtoto mzuri, tuone hivyo tunaona wili sana, nakwambia eh? Tunapendeza.